Kuna watu wakianza biashara hukusanya mtaji wao taratibu, na pindi wakitaka kununua gari basi hujipanga, wakitaka kununua kitu cha kifahari hujipanga kwa ajili ya kununua vitu hivyo kwa fedha ambazo wao watahakikisha zinafikia gharama ya hicho kitu. Mtihani unakuja pale linapokuja swala zima la ndoa. Mtu huyu hudhalilika kwa kuomba mchango wa harusi kwa kila mtu. Hebu jipange vizuri, ufanye harusi kutokana na uwezo wako, na azimalize sherehe za harusi bila wewe kuwa na madeni wala kudhalilika kwako. Pindi akitokea yule ambaye atakupa mchango, kwako ni bahati nzuri, na asipotokea basi hutotetereka. Usifike wakati mpaka watu wakawa wanaogopa simu zako. Si vibaya kupokea mchango wa harusi, lakini usifike wakati unamwekea mtu kima maalumu. Utasikia mtu, kama hujatoa 100,000 huwezi kuja kwenye shughuli yangu. Ila mwisho wa siku kusaidiana kwenye majambo kama haya kupo, lakini tusikinzane nguvu katika lile ambalo unataka wewe lifanyike kwenye harusi yako.
Usahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, kisha utalike video yako na kushare sehemu mbalimbali, lakini pia acha komenti yako katika video hiyo.